السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، شهر شعبان هو شهر الاستعداد والتدريب والتمرين، فعلى المسلم أن يجعل من هذا الشهر دورة تأهيلية لشهر رمضان، فيحرص فيها على الإكثار من قراءة القرآن والصوم والصدقة وغير ذلك من العبادات، حتى إذا ما دخل عليه رمضان كان أكثر الناس تعبدا وأكثرهم حرصا على أبواب الخير. Enyi waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kuzitaka sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa maandalizi, ni mwezi wa mafunzo, kadhalika na ni mwezi wa mazoezi. Yampasa kila Muislamu aufanye mwezi huu kuwa ni semina ya mafunzo kwa ajili ya kuingia katika Ramadhani. Kwa maana hiyo basi, Muislamu apupie kwa kukithirisha kufanya amali mbalimbali ndani ya mwezi huu wa Shaaban, ikiwemo kusoma sana Qur'an, ikiwemo kufunga sana, kutoa sadaka sana, na ibada nyingine zisizokuwa hizi nilizozitaja ambazo ni katika ibada za kheri, mpaka itakapofika Ramadhan au mpaka pale mtu atakapoingia katika mwezi wa Ramadhan awe ni katika wale watu au ni miongoni mwa wengi ambao wamechuma na wamefanya ibada zilizokuwa nyingi. Kadhalika awe ni miongoni mwa wengi katika wale ambao ni wenye kupupia milango ya kheri mbalimbali. Ibadallah, enyi waja wa Allah, fi hadhihi alkhutbah sanaqif ala arba'i waqafatin tarbawiyatin ma'a hadha ash-shahr. Katika hutuba yetu tutasimama na baadhi ya nukta na baadhi ya vipengele, na tumechagua vipengele vinne ambavyo ni vipengele vya mafunzo na malezi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam vinavyofungamana na mwezi huu wa Shaaban. Alwaqfatu alula, kipengele cha mwanzo, fadilatu sawmi fihi, ni fadila na ubora wa funga ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Katika hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha anasimulia, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir wa yuftiru hatta naqula la yasum, fama ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istakmala siyam shahrin illa Ramadan wama ra'aytuhu akthara siyaman minhu fi Sha'ban, rawahu al-Bukhari. Mama Aisha anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anafunga mpaka tunasema kwamba hatafungulia, na alikuwa anakula mchana mpaka tunasema kwamba hatafunga tena. Sijamuonapo Mtume sallallahu alayhi wasallama akikamilisha kufunga mwezi mzima isipokuwa Ramadhan. Lakini kadhalika sijamuonapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga mno kuliko alivyokuwa akifunga katika mwezi wa Shaaban. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye ndiyo ambaye tunamuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa yule ambaye yuko na wasaa na nafasi na siha, ahakikishe anaufanya mwezi huu kwamba ni mwezi wa kukithirisha kufunga kuliko ambavyo alikuwa akifunga katika miezi mingine. Alwaqfatu thaniya, kipengele cha pili au nukta ya pili, atanbihu ala ghaflati nnas wa raf'u al-a'mali fihi ila Allah, ni uzindufu, kuwazindua watu, kuwapa watu tambihi kwa kule kughafilika kwao, kadhalika kunyanyuliwa kwa matendo ya waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. An Usama ibn Zaid, kutoka kwa Usama ibn Zaid, qultu, anasema Usama, nilisema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasumu Sha'ban, sijapatapo kukuona ukifunga mwezi wowote kama ambavyo kwamba unafunga sana katika mwezi wa Shaaban. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhaka shahrun yaghfalu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan, mwezi huo ndio mwezi ambao watu wanaghafirika na ni mwezi uliopo baina ya Rajabu na Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, kadhalika ndiyo mwezi ambao matendo ya waja hunyanyuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa walimwengu wote. Wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saimun, nami ninapenda yanyanyuliwe yale matendo yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali na mimi nikiwa nimefunga. Rawahu an-Nasa'i. Ndugu zangu katika imani, mwezi huu wa Shaaban ni mwezi ambao watu wako makundi mawili. Kundi la kwanza ni la wale ambao walianza ibada tangu mwezi wa Rajab, na ulipoingia mwezi huu wa Shaaban ikawa ni muendelezo, na sasa watakwenda na Shaaban mpaka wanaingia Ramadhani wakiwa katika ibada. Lakini kundi la pili ni la wale ambao hawajihusishi na ibada isipokuwa ikifika mwezi wa Ramadhani, na kundi hili ndilo kundi ambalo ameashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wanakuwa wameghafirika na zile kheri ambazo zinapatikana katika mwezi wa Shaaban. Ewe ambaye umeghafirika, zinduka, ufanye mwezi huu wa Shaaban kuwa ni mwezi sasa wa kufanya kheri, kuwa ni mwezi wa maandalizi, kuwa ni mwezi wa mazoezi ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alwaqfatu thalitha, nukta ya nne au kipengele cha nne, takhsisu as-sawmi fi nisfi al-awwal duna al-akhir, ni kuhusisha funga ya mwezi wa Shaaban nusu ya kwanza kinyume na nusu ya pili. Wapo baadhi katika Waislamu Wanafahamu tofauti au wanafahamu vibaya au wanaitakidi ya kwamba mwezi wa Shaabani kweli ni mwezi wa funga, lakini si kufunga mwezi mzima, bali ni kufunga nusu yake. Na wanategemea hadithi ambayo amepokea Abi Hurairah radhiyallahu anhu isemayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ntasafa Shaabanu fala tasumu, ikifika nusu ya Shaabani msifunge. Maana yake yule ambaye alikuwa hajafunga nusu ya mwanzo, sasa imefika nusu ya mwisho asifunge. Hadithi hii kwa kauli za ahlul ilm, kauli za wanawachuoni, wameidhofisha hadithi hii na kusema kwamba hadithi hii ni munkar, munkarul isnad, ni hadithi ambayo ni dhaifu, haifanyiwi kazi, bali haijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu kwanza hadithi tuliyotangulia kuisoma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaaban. Kadhalika kuna riwaya nyingine kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yasumu Shaabana kulli, kwamba alikuwa anafunga Shaabani yote. Walivyofasiri ahlul ilmi wakasema kwa maana sehemu kubwa ya Shaaban. Hii inaashiria ya kwamba yafaa kufunga nusu ya pili ya Shaaban, na wale wanaokataza hili au wanaosema ili halifai wameshika mashiko ambayo sio sahihi, bali hadithi hii ambayo naitegemea ni hadithi dhaifu. Kwa yule ambaye hakubahatika au hakupata wasaa wa kufunga 15 siku 15 za mwanzo wa Shaaban, bado ana nafasi ya kufunga siku 15 za pili za Shaaban. Kwa hiyo yafaa kufunga Shaabani sawa sawa ni mwanzo, sawa sawa ni katikati, sawa sawa ni mwisho. Almuhimu kwamba mtu asifunge mwezi mzima kama ambavyo mtu anafunga Ramadhani, sababu kuna hadithi ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba msiitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja au siku mbili, au kama kala sallallahu alaihi wasallam kwamba msitangulie Ramadhani kwa kufunga siku mbili au siku moja au siku mbili, isipokuwa yule ambaye alikuwa na kawaida ya kufunga mara kwa mara. Lakini yule ambaye alikuwa amekusudia kufunga funga ya Shaaban, basi atafunga sehemu kubwa na ataacha sehemu ndogo kabla ya kuingia Ramadhan, na kwa hivyo inafaa kufunga mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shaabani kwa sehemu kubwa. Alwaqfatu rabi'a, kipengele cha nne au nukta ya nne. Kipengele hiki, wapo baadhi ya Waislamu wanaamini kwamba nusu ya Shaaban ndiyo usiku ambao, yani usiku ule nusu ya Shaabani usiku wake ndiyo usiku ambao watu wanapangiwa riziki zao, na baadhi wakalipa jina au wakaipa jina siku hiyo na usiku ule wakasema qismatu rizqi, kwamba ndiyo usiku wa kugawiwa riziki na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la bid'a na ni uzushi na halipo, na waliofahamu hivyo wamefahamu vibaya, na dalili yao wanastadili na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala isemayo katika mwanzoni kabisa wa surati Dukhan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, kwa hakika tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wenye baraka, usiku wa cheo. Inna kunna mundhirin, hakika yetu sisi ni waonyaji. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kwa kusema fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo kila jambo hupambanuliwa, kila jambo hupambanuliwa ambalo ni jambo la hekima. Jambo la hekima, mufassirun akiwemo al-Imam Saadi rahimahullahu ta'ala akasema kwamba ndio usiku ambao watu wanapangiwa, Allah anawakadiria zile riziki zao. Ndio usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawakadiria umri wao, ni usiku huu wa cheo. Sasa ni usiku gani? Usiku huu ni usiku wa Lailatul Qadri, na sio usiku wa nisfu ash-Shaaban, sio usiku wa nusu ya Shaaban, bali usiku uliokusudiwa hapa ni usiku wa Lailatul Qadri, ndio usiku wa cheo na sio usiku wa nusu ya Shaaban. Kwa hiyo watu wasipotoshwe, na usiende mbio ndugu yangu katika imani ukaona kwamba usiku huu ndio usiku hasa, na baadhi wanaenda mbali zaidi Wakahuisha usiku huu, kwa maana wanaanza ile mchana. Mfano imeingia 15, leo ni 15, wanaanza mchana ndio wanafunga. Kadhalika ikifika usiku watu wanakesha kwa qiyamul laili, kwa kuswali sana, kwa kufanya kheri ule usiku, akiamini kwamba ni sehemu ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ampangie riziki iliyokuwa nzuri, riziki iliyokuwa kubwa, kadhalika ampangie umri mrefu wa kuishi. Kwa hiyo watu wakaenda mbio na haya. Haya ndugu zangu katika imani, hayajathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali ni uzushi. Watu wameyaweka kwa matamanio ya nafsi zao, na hadithi zilizokuja kuelezea haya ni hadithi dhaifu. Ahlul ilm wamezizofisha ya kwamba hazijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Linalotakikana kwetu sisi ni kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hizi hadithi ambazo ni sahihi, ambazo tumezisoma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anakithirisha kufunga katika Shaaban, kwa sababu ilikuwa mwezi wa Shaaban, au kwa sababu mwezi wa Shaaban ndiyo amali za waja zinarufaishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kwamba mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao mtu anatakiwa kukithirisha kufanya ibada mbalimbali ambazo zimethibiti katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sio kufanya yale ambayo hayajafundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhir.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.